Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Jeshi la Polisi Tanzania, taarifa kwa umma, Septemba 20 mwaka 2024. Jeshi la Polisi mkoa wa Simiyu limewakamata watu watano kwa tuhuma za kujichukulia sheria mkononi kwa kuwakamata na kuwaua watu wawili kisha kuteketeza miili yao kwa moto. Waliouawa na miili yao kuteketezwa kwa moto ni Mtaa wa Limbu, Msukuma mwenye miaka 32, mkulima mkazi wa mtaa wa Buzunza, na mwenzake alijulikana kwa jina moja la Suma. Chanzo cha kufanya uhalifu huo wa kujichukulia sheria mkononi ni kwamba inasemekana marehemu hao walikuwa wanamiliki mali zinazosadikika kuwa ni za wizi. Mara baada ya taarifa kumfikia mhanga aliyewahi kuibiwa, aliweza kuhamasisha kundi la vijana waendesha pikipiki maarufu bodaboda na kuanza kuwatafuta watuhumiwa hao ambao kwa sasa ni marehemu. Uchunguzi unakamilishwa ili taratibu zingine za kisheria zifuate za kuwafikisha mahakamani watuhumiwa hao. Jeshi la Polisi mkoa wa Simiyu linaendelea kutoa wito kwa baadhi ya wananchi kuacha tabia za kujichukulia sheria mkononi, kwani ni kosa la kisheria. Jeshi la Polisi litawakamata na kuwafikisha mahakamani. Imetolewa na Edith M. Swebe, ACP, Kamanda wa Polisi mkoa wa Simiyu. Hii ni Global TV, jina langu ni Onesmo Sangalali.
Kwenye maisha tunapitia mengi, vikwazo, changamoto, misukosuko na mikasa. Hayo yote ni katika maisha tunayoishi. Tuna mengi tuliyopitia, visa vilivyotuachia maumivu makali na majeraha yasiyofutika kwenye nyoyo zetu.
Inafanywa na maskari magereza hapa, lakini central government pia wanajua. Ndio maana hata unapolalamika hawawezi kuchukua hatua hapo. Wao balozi ukimweleza, wao wanasema hawana hiyo. Na unapotoka jela hivi vitu vyote unanyang'anywa.
Global TV inakukaribisha wewe mwanafamilia, kama una mkasa, simulizi za kweli za kusisimua kuhusu maisha yako. Karibu share nasi kwa ajili ya kuburudika, kujifunza na kuelimika. Wasiliana nasi kwa simu namba 0752681291.